Ni kutafuta Bwana, mtafute Bwana kwa hiyo shida yako. Masomo yako inaweza kamatwa na uchawi, lakini hakuna mtu atakamata neema Bwana atakayokupea. Neema haikamatiki, upako ukamatiki. Tafuta Bwana uone. Somebody say amen. Umekamata hiyo maombi ya Josephat. Hakuna awezaye kusimama kinyume. Kinyume. Yuda akawakusanya. Umefika wapi? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chake. Mkononi mwa Mungu kuna uweza na nguvu, mtu yoyote hawezi akasimama kinyume cha Mungu wetu. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mkononi mwako kuna uweza, kuna nguvu, hakuna kitu kiwezayo kusimama kinyume chako, hata korona, hata laana, hata uchawi, hata majini, hakuna kitu kiwezacho kusimama kinyume chako. Hakuna kitu kiwezacho kusimama kinyume cha Mungu wetu. Nakataa, hawatasimama. Nakataa, wachawi hawataweza kusimama mbele yako. Kama hawawezi wakasimama mbele ya Mungu, wewe ukitafuta Bwana, ukitembea na huyo Bwana, hawataweza kusimama mbele yako. Sema nakataa, hawatasimama mbele yangu. Nakataa rikatakata, nakataa reketekete, nakataa, hawataweza kusimama mbele yangu kwa jina la Yesu. Wanaoniinukia hawataweza kusimama mbele zangu. Nakataa kwa jina la Yesu. Josephat akakataa, sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ukiwa umesimama, nataka usikie baada ya Josephat kuomba. Hebu kwanza niendeleze hiyo maombi yake kidogo. Mstari wa 7. Si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya wana wa Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Sema amen. Kuna vitu ukipewa na Mungu, hata jeshi kubwa ikuje, haitaondoa hiyo neema kwa mikono yako. Josephat akaomba akasema, si Mungu uliyempea rafiki yako nchi hii na uzao wake Abrahamu. Angalia wametuinukia. Ha? Mama, unanyang'anywa mume wako na unanyamaza. Hata ufungi au uombi au utafuti Bwana, hakuna sadaka unaweza tolea Bwana umwambie huyu ni wangu ulinipea, nakataa naye, nakataa na anga yake. Kanisa la Yesu, Mungu aniwezeshe nifunze hii kitu, watu waelewe, wajue ya kwamba ukiona shida kwa nyumba yako, tafuta Bwana. Wazazi wako hawatakusaidia. Walikuwa kwa mahali mlisikana. Mimi nakumbuka mahali nilikutania na Mama Daudi. Lunga lunga. Bado nakumbuka tena nalikuwa ibaya ya Jangilo na upande mwingine ilikuwa plot. Nikamwambia tupatane hapa. Na nikaacha duka na mtu alinishikilia. Nikasimama naye mahali. Hapo mama yangu alikuwa. My grandmother was not there. We were only two of us. Tukaingizana box, akaniingiza nikakuingiza. Alafu mko na mjinga. Mnakatisha wazazi tulikuwa tumewaita, mjue sasa. Huyu mama amepigii naye mzee anakuja saa 8 ya usiku. Sasa hizo ni nini mnaambia wazazi? Mnajiweka aibu mbele ya wazazi. Kama hamkuweka ndoa, mngekuwa jela mkae kama Paulo. Ukiingia kwa ndoa, ingia kwa ndoa ukijua ndoa si vile, si mkate na kulumbani, hapana. Kama unakosana na dada yako na mmetoka tumbo moja, na njia huyu mtu mnakutana. Je, Mkamba na Mumeru, Mkisii na Mkikuyu? Hata hapo Mluhya anaoa Mkamba, watu wawili kama hao, Mjaluo anaoa Mkikuyu. Kwa hivyo kabla hujaingia kwa ndoa, lazima ujue unaingia katika uwanja wa vita na uko tayari kupigana. Kakitu kadogo ikitokea kwa nyumba, huyu mimi simtaki, huyu bwana simtaki. Hiyo ni battle, battlefield. Lazima upigane na ushinde vita na usimamishe familia, fanikishe familia. Wacha kuacha mke wako ni kwa sababu amezeeka. Nani amemzeekesha? Huyu wako ni mimi nimemzeekesha. Ukizeekesha mtu, kaa na huyo mzee. Wewe ndio umemzeekesha. Unajua amezeeka. Nani amemzeekesha? Hiyo ni Kiswahili. Hiyo ni ngeli ya mzee. Hiyo ni ngeli ya mzee. Kanisa la Yesu, ndoa si mchezo. Ni kitu lazima ujitolee. Unaunganisha familia nyingi mbili zilizo na mashetani, mashetani ya kule na mashetani ya kule, madhabahu ya kule na madhabahu ya kule zinashikana. Unadhani unakuwa na amani? Hebu tuendelee. Mimi nalisikianga familia yangu, nawaambia maneno ya familia yangu, niwasaidie. Yaani tumevumilia. Hiyo ni miaka mingapi? 1997 December ndio nilioa mke wangu. Hiyo ni miaka mingapi? 20 what? Huh? How many years? How many years? 23 years. Na hajawahi enda kwao. Unajua? Yaani mnaona juzi. Unakuja kuniambia bibi yako kwenu. Hata kuna wengine anaita, "Hey, hey, hey, kujieni mtu wenu. Amenichokesha." What do you mean? Were you serious? Ulipokuwa unaoa, ulikuwa serious? Mke wako atakuchokesha aje? Mke wako atakuchokesha aje? Mke wako atakuchokesha. Ati amenichokesha. Na wangu bado hajanichokesha. Na saa ingine kama leo ameniita, nikaangalia kwa dirisha sioni mwangaza. Kule jua mbele yake tena wewe. Nikashukuru Mungu baadaye nikasema ni mzuri. Ningekuwa na mtu analala kama mimi tungechelewa kanisa. Ananiamsha mapema sana sana.